Wanajeshi wa Urusi washambuliwa na drones za Ukraine, na pia Ufaransa yawapa mbinu wanajeshi wengine takribani 2000. Basi karibu sana katika undani wa taarifa hii. Jeshi la Ukraine limeongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya ndege zisizokuwa na rubani katika eneo maalum la operation kwa kipindi cha miezi 4 iliyopita na kuanza kuzitumia kulenga sio tu kwa makoleo ya wafanyakazi na vifaa bali pia askari mmoja mmoja wa miguu katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Amesema hivyo mwalimu wa kitengo maalum kwa jina la Jenerali DM Kabishevi wa kikosi cha kujitolea uigizaji kama sehemu kundi la vita kusini, ambaye alijitambulisha kwa ishara yake, ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi. Kiwango kikubwa cha roboti bado hawajalazimika kushughulika na idadi kubwa ya nakala na ndege zisizokuwa na rubani na za kujiua, ambako katika kipindi cha miezi 4 iliyopita kumekuwa na ongezeko kubwa la ndege zisizokuwa na rubani za adui, yani FPV, ili hali kabla hazijashambulia magari na makundi ya wanajeshi sasa hawasiti kumfukuzia raia mmoja miguu, amesema hivyo. Ndege zisizo na rubani za Ukraine mara nyingi hutumiwa kuweka mabomu ya ardhini. Pia adui ana sampuli mpya za mabomu ya kutegwa ardhini, maguruneti ambayo wanajeshi wa Urusi hawajakabiliana nazo hapo awali. Unaweza pia ukashuhudia operesheni za Urusi na Ukraine moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp, ambako pia huko matukio mengi kadhaa kutoka huko Urusi na Ukraine pia nimekuwa nikiyaweka kule kwenye grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi hicho cha shilingi 1000, na pia baada ya hapo unaweza ukanitumia meseji ya neno niunge moja kwa moja bila hiana, basi nami nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko matukio ya kivita moja kwa moja nimekuwa nikiyaweka. Kuna sehemu kubwa ya muungano wa uhandisi kutoka nchi za NATO. Mara ya kwanza walipatwa na dhoruba Artemovsk, jina la Ukraine Bakhmut, lakini fungu lao lilikuwa dogo sana. Sasa wanakutana na muungano wa uhandisi iliyoundwa na Sovieti mara chache na chini. Kiasi cha muungano wa uhandisi uliotengenezwa na wageni ni mkubwa, Aristoteles amesema hivyo. Wategaji wa Urusi walikuwa wakiboresha mara kwa mara stadi zao na kubadilishana taarifa kuhusu mbinu za kijeshi au za jeshi la Ukraine ili kuelewa namna bora ya kukabiliana nalo. Pia wao hufanya marekebisho ya mara kwa mara ili kuona na kuondoa mabomu kwenye njia za kukaribia kwenye mstari wa mbele kwenye upande wa Urusi. Jeshi la Ukraine pia lilishambulia eneo la kuhifadhi ndege za kijeshi aina ya Shahed drones za Iran ambazo Urusi hutumia kwa mashambulizi ya kila siku dhidi ya Ukraine karibu na kijiji cha Oktyabrsky nchini Urusi, Krasnodar Krai, huko katika eneo la Krasnodar Krai mnamo Oktoba 9, wafanyakazi wakuu wameripoti hivyo. Teherani imeipatia Moscow maelfu ya ndege zisizokuwa na rubani za Shahedi kamikazi tangu kuanza kwa vita vya pande zote, ambako Urusi ilishambulia Ukraine ikiwa na zaidi ya ndege 1300 za aina hiyo zisizo na rubani mwezi Septemba peke yake, huku pia ikizindua kila siku kwa mwezi mzima. Takribani ndege 400 za kushambulia zisizokuwa na rubani zimeripotiwa kuhifadhiwa katika kambi hiyo ya Urusi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, shambulio hilo limefanywa na jeshi la wanamaji la Ukraine na vitengo vya shirika la usalama la Ukraine maarufu kama SBU. Kwa mujibu wa matokeo ya kudhibiti lengo, kulirekodiwa pigo sahihi kwa walengwa, jeshi lilisema bila kufafanua kwa kina kiwango cha uharibifu. Usiku pia wa Oktoba, ndege isiyo na rubani ya Ukraine ilitekeleza shambulio moja kwenye hifadhi ya bohari ya silaha za Urusi iliyohifadhi risasi za Korea Kaskazini katika eneo la Bryansk. Wafanyakazi wa General Wa Ukraine walisema hivyo. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, makombora na silaha za mizinga ikiwemo zile ambazo zilitoka Korea Kaskazini pamoja na mabomu yanayoongozwa na ndege zilihifadhiwa katika eneo la ghala hiyo ambayo imeshambuliwa. Na pia jeshi la Ufaransa linatoa mafunzo na kutoa mahitaji ya brigedi ya Anne de Kiev ya Ukraine nchini Ufaransa, huko ambako ikiwa ni kama tukio la kwanza la nchi ya kigeni kutoa mafunzo kwa brigedi ya Ukraine katika eneo lake. Ubalozi wa Ufaransa mjini Kiev umesema mnamo Oktoba 9. Jumla ya wanajeshi 2300 wa Ukraine wanapewa mafunzo na kikosi cha Ufaransa Armed Forces katika eneo la kaskazini mashariki mwa Grand Est, kulingana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Waziri wa Ulinzi wa kuitwa Rustem Umerov na mwenzake wa Ufaransa Sebastien Lecornu pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wanatarajiwa kukutana pia na baadhi ya wanajeshi wa Ukraine 15,000 ambao Paris imewapa mafunzo tangu uvamizi kamili kuanza mnamo 2022. Ufaransa ni nchi ya kwanza kutoa mafunzo kwa brigedi kamili ya Ukraine katika ardhi yake. Mpango huo pia hauna kifani kulingana na idadi ya wanajeshi waliopata mafunzo na muda wa mafunzo, ilisema taarifa hiyo. Chini ya mpango huo mpya, wanajeshi wa Ukraine wanapewa mafunzo Ufaransa na pia Poland, ambako mafunzo hayo yanakusanya hali halisi ya shughuli za kupambana yakihusisha vifaa vya Ufaransa ambavyo vitakabidhiwa jeshi la Ukraine kwa mujibu wa ubalozi huo. Mafunzo hayo ni pamoja na vita vya kivita kwa kutumia mizinga ya magurudumu ya AMX-10 RC na makombora ya Milan, ulinzi wa hewa kwa kutumia makombora ya Mistral pamoja na matumizi ya magari yasiyokuwa na abiria, wapiga risasi na mifumo ya silaha za Kaisari. Mwezi Juni, Macron alifichua kuwa Paris itaipatia Kiev na idadi isiyotajwa ya ndege za Mirage 2000-5 ili kuimarisha uwezo wake wa angani. Uradhi wa kwanza wa marubani wa Ukraine umekamilisha mafunzo ya Alpha Jet nchini Ufaransa. Vikosi vya Ufaransa vilitangaza hivyo mnamo Septemba 20. Mafunzo ya marubani ni sehemu ya uhamisho unaoendelea wa silaha za AASM na Scalp zilizo angani, imesema hivyo taarifa hiyo. Baada ya kuanza kwa vita kamili vya Urusi na Ukraine, Paris imefikishia Ukraine makombora kadhaa ya masafa marefu aina ya Scalp, na Macron pia alitangaza mwezi Februari mwaka huu muungano wa kuisambazia Kiev makombora ya masafa ya wastani na marefu. Moja ya mipango ya Macron kupeleka walimu wa kijeshi nchini Ukraine imeripotiwa kuungwa mkono na baadhi ya nchi, lakini hadi sasa hakuna maendeleo zaidi juu ya hilo. Mwisho wa taarifa ya muda huu. Taarifa zingine zaidi pia zinafuata hapo baadaye. Cha msingi hakikisha pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia endelea kuitembelea na kusalia na JMTV kila siku na kila wakati.